Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Leo asubuhi nikifanya muraja wa hifdh al-Quran, basi kuna aya nilipitia moja kwa moja nikawakumbuka Mawahabi. Aya katika Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema akiwazungumzia Mayahudi na Manaswara, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, na walisema hatoingia peponi isipokuwa mtu ambaye kwamba mwenye atakuwa ni Myahudi au ni Mnaswara. Mwenyezi Mungu anasema tilka amaniyuhum, hayo ni matarajio yao na hayo ni matamanio yao. Qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja kama nyinyi ni kweli. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bali usawa ulivyo ni ya kwamba man aslama wajhahu lillah, yule ambaye kwamba atausalimisha uso wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ataisalimisha dhati yake, atamwamini Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mwenye ihsan. Ihsan ile ambayo kwamba Mtume ameeleza, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bas utakuwa huna hofu na utakuwa na ujira kwa Mwenyezi Mungu ambao kama ni janna. Hivyo hakuna kadhia ya kwamba asiyekuwa mwahabi, asiyekuwa msalafi haingii peponi. Huu ni Uyahudi na Unaswara, na ndio utaona kwamba kuna uwiano mkubwa sana wa kifikra na kiitikadi baina ya Mayahudi, Manaswara na Mawahabi. Hili ni ukisoma Qur'ani na Sunna taban utalitabayan ukisoma kwa tadabbur. Hawa wanasema haingii peponi isipokuwa Myahudi au na Mnaswara. Mawahabi nao wanasema haingii peponi isipokuwa yule ambaye kwamba atakuwa ni msalafi au muwahabi au sio ansari sugu au sijui manyangarika gani. Hivyo hii ni aya ambayo kwamba katika tadabburi yangu moja kwa moja wanipitikia mawahabi ndio ambao kwamba biraqmi alawwal wanaungana na Mayahudi na Manaswara katika aya hii. Lakini sisi tunasema ya kwamba yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu akafuata arkanul imani, akafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, akakatazika na makataziko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ni muslimun mu'minun wa min ahli aljanna.